Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, aje ahitimishe sehemu ya hoja yake.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nianze kwa kukushukuru wewe mwenyewe pamoja na wasaidizi wako, kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Spika Musa Zungu na wenye viti wa bunge hili kwa jinsi ambavyo mmeweza kuendesha mjadala huu kwa umakini, umahiri na uwazi wa hali ya juu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anaifanya. Lakini kwa mimi binafsi nimshukuru sana kwa sababu amenipa heshima kubwa ya kuongoza ofisi yake inayoshughulikia mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika historia ya nchi yetu hii ni mara ya tano nchi yetu kuwa na wizara ya mpango kamili. Tulianza mwaka 1965 mpaka 75 tukawa na Wizara ya Uchumi na Mipango ya Maendeleo, tukaendelea katikati ikachanganywa, tukarudi tena mwaka 1980 Wizara ya Mipango na Uchumi, Ofisi ya Rais Mipango na Ufinansiaji, Mipango na Uchumi tena, na imerudi tena mara hii Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Kwa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hiyo, na amenipa fursa na heshima ya kuingia katika historia ya kusimamia zoezi muhimu la kuandika dira ya taifa ya maendeleo ya nchi hii, nikiwa waziri wa pili tu katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru tena kamati ya Bunge ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya uongozi makini sana Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, kwa uchambuzi wao makini, maoni ya ushauri waliotoa. Ninawashukuru sio tu kwa utaratibu na utamaduni wa kibunge uliozoeleka wa kushukuriana na kupongezana kama njia ya kutiana moyo. Ukweli ni kwamba nimesoma kurasa zote 82 za taarifa ya kamati ya Bunge ya bajeti kuhusu tathmini ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/24, utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2023/24 pamoja na mapendekezo ya mpango na bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024/25. Kamati imeitendea haki sana taarifa hii. Uchambuzi wao ni wa kiwango cha juu sana cha weledi, na maona ushauri wao waliotoa ni wa kizalendo sana. Tunawashukuru sana kamati ya Bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliopata nafasi ya kuchangia, jumla ya wabunge 137 ambazo wamechangia moja kwa moja kwa kuongea. Tumepokea maoni na ushauri wao. Aidha, tumepokea changamoto ambazo wamezitoa na tunaendelea kuzifanyia kazi. Sisi kama binadamu, kama viongozi na kama taasisi, siku zote nafasi ya kuboresha na kuwa bora zaidi leo kuliko jana ipo, na tunaamini kwamba michango ambayo wametoa itatusaidia sana. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze sasa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge ambazo walizitoa. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wake katika michango yao kuhusu taarifa ya hali ya uchumi wa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024/25, waheshimiwa wabunge wametoa maoni na ushauri katika maeneo mengi, lakini naomba nijielekeze katika maeneo mahususi 7 na baadaye nitatoa pia maelezo kidogo kwenye maeneo ya jumla matatu hivi. Eneo la kwanza ni kuhusu vipaumbele vya kuzingatia katika mipango yetu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ikiwemo dira yetu ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wamependekeza maeneo kadhaa ya kuzingatia na wamesisitiza tuweke mkazo katika maeneo ambayo yatasukuma ukuaji wa uchumi kuelekea 8% ambayo ndio lengo ambalo lipo katika mpango wetu wa maendeleo. Wameweka mkazo katika maeneo ya kipaumbele muhimu kama elimu na mafunzo, kilimo, nishati, madini, sayansi, teknolojia, utafiti na maendeleo na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nisisitize kama nilivyosema katika taarifa yangu, katika hotuba yangu kwamba kipaumbele kikubwa cha serikali ni kuchochea ukuaji wa uchumi jumuishi ili uchumi huo uweze kupunguza umaskini na kuwezesha watu wetu kuzalisha mali. Na ili tufike katika eneo hili, lazima tujielekeze katika sekta ambazo zinabeba watu walio wengi. Na sekta hizi, Mheshimiwa Spika, ukiangalia grafu ambayo tulitoa, ni muhimu tujielekeze katika sekta nne muhimu sana. Sekta ya kwanza, sekta ya kilimo, kwa sababu inabeba 65% ya watu wetu na inachukua zaidi ya robo ya pato letu la taifa. Kwa sasa kilimo chetu kinakuwa kwa 4.2%. Lengo la serikali ni kuona kwamba ifikapo mwaka 2010 sekta hii ikue angalau kwa 10%. Hili ni jambo la msingi sana. Eneo la pili ni la viwanda. Viwanda ndio vinatarajiwa kuzalisha ajira kwa wingi. Kwa sasa viwanda vinakuwa, sekta hii inakuwa kwa 4.3%. Lengo la serikali ni kuona kwamba ikue angalau ifike 7% mpaka 8%. Eneo la tatu muhimu ni biashara. Biashara pia zinabeba watu wengi na ni eneo ambalo ni muhimu sana katika kuzalisha ajira. Hili na lenyewe linakuwa kwa 4.2%, lakini lengo la serikali na lenyewe likue lielekea 7% mpaka 8%. Na eneo la mwisho ni usafirishaji, ni eneo muhimu sana. Takwimu sasa zinaonyesha kwamba linachangia linakuwa kwa 4.1% na lenyewe lazima tulisukume liende kwenye 6% mpaka 8%. Kwa Mheshimiwa Spika, haya ni maeneo ambayo serikali inawekeza ili tuone kwamba yakue kwa kiwango angalau akipungue 6% mpaka 8%, na kwa mtindo huo tunaweza tukasogeza uchumi wetu ukue mpaka 8% ambayo ipo katika mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5. Eneo la pili ambalo waheshimiwa bunge wamelitolea maoni ni haja ya kuimarisha mfumo wa usimamizi wa mipango ya maendeleo, na hapa tumeeleza waheshimiwa wabunge wengi wameunga mkono, lakini tunakubaliana na maoni yao kwamba tupunguze muda ule wa kutoa taarifa ya kitaifa badala ya mwaka mmoja iwe ni miezi 6. Walitoa maoni haya. Kwa hivyo itasomeka kwamba waziri atapokea taarifa kila wiki na kila mwezi wizara itawasilisha kwenye tume ya mipango, na tume ya mipango itaandaa taarifa ya kitaifa mara mbili kwa mwaka, yani miezi 6 6. Eneo la tatu ilikuwa ni haja ya kufanya tathmini ya rasilimali watu ili kutambua idadi na aina ya watu wanaohitajika katika dunia ya leo. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa sheria namba 1 ya Tume ya Mipango ya mwaka 2023, hususan kifungu cha 6 cha pili a, jukumu la kwanza la Tume ya Mipango ni kutathmini hali ya rasilimali za taifa na kuishauri serikali kuhusu matumizi bora ya rasilimali hizo. Kwa kuzingatia jukumu hili, Mheshimiwa Spika, katika mpango wake wa kazi wa mwaka ujao wa fedha, Tume ya Mipango imejipangia kufanya tafiti kadhaa ikiwemo hii ya kutathmini hali ya rasilimali watu, tukizingatia idadi na aina ya rasilimali ambazo tunazo, lakini kuelekea mbele tunahitaji rasilimali za aina gani katika uchumi wa dunia ya leo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri wa Sayansi na wa Elimu ameeleza hapa kwamba tayari serikali imeshafanya mapitio ya sera na mitaala yake ya elimu. Kwa hivyo tumeiweka katika kiwango ambacho tunaamini inaenda vizuri na dunia ya leo. Eneo la nne, Mheshimiwa Spika, ambalo Mheshimiwa Mbunge alitoa maoni ni haja ya kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini sambamba na kuweka mazingira bora ya kurasimisha sekta isiyo rasmi. Hili ni eneo ambalo waheshimiwa wabunge wengi sana wamelichangia na tunakubaliana na maoni yao. Nisisitize mambo matatu tu. La kwanza, tayari pale katika kituo cha uwekezaji Tanzania TIC tumeshafungua kituo cha kuhudumia wateja cha pamoja, ya one stop center. Kwa hivyo mwekezaji popote alipo anaingia katika tovuti ya TIC, mle ndani ana uwezo wa kuomba ambacho anahitaji na atapata huduma za taasisi ambazo hazipungui 7 kwa kuanzia. Na baada ya hapo tunatarajia katika mwaka ujao wa fedha zifike taasisi 14. Kwa hivyo ukienda pale unapata huduma ya taasisi 14 ikiwemo kusajili kampuni yako. Na juzi nimezindua huduma nyingine kwamba unaweza ukafungua mpaka akaunti yako ya fedha pale. Kwa hivyo hili ni hatua kubwa ambayo wawekezaji wengi sana wameifurahia. Ya pili, Tunapoelekea ni kwamba tunataka tozo za mamlaka mbalimbali za udhibiti zilipwe mara moja, badala ya mwekezaji kuzunguka aende kulipa EWURA, aende kulipa TBS, aende kulipa na zingine. Tunataka mwekezaji alipe tozo mara moja, na sidari ya serikali ndio tutakayogawana hela ambayo wamelipa, kulikoni mwekezaji kuzunguka leo OSHA, kesho FIRE, kesho EWURA na kadhalika na kadhalika. Lakini la pili, mwaka huu tunaenda kuweka mfumo wa kutoa cheti kimoja badala ya utitiri wa vyeti. Tunafahamu wote, ukiingia kwenye kampuni yote ya biashara, kwenye ukuta ukiangalia utakutana na vyeti visivyopungua 5 mpaka 10. Tunataka utaratibu tuachane nao. Katika ulimwengu wa teknolojia inawezekana ukapata cheti kimoja ambacho ndani yake kuna kila kitu, na hii tunaenda kulifanyia kazi katika mwaka ujao wa fedha, katika kurahisisha mazingira ya biashara. Jambo la tano ni swala la kuweka mkazo katika maendeleo ya vijijini. Waheshimiwa wabunge walio wengi wameunga mkono lengo la serikali kuendelea kuweka mkazo katika maendeleo vijijini. Mheshimiwa Spika, hakuna namna ya kutokomeza umaskini wa watu wetu nje ya kuweka mkazo wa kipekee katika kusukuma maendeleo vijijini kama njia sahihi ya kuchochea ukuaji wa uchumi jumuishi. Na tayari tuna misingi. Kwa mfano, kupitia TARURA mtandao wa barabara vijijini umeongezeka sana katika miaka hivi karibuni. Kwa mfano, kati ya mwaka 2020 na mwaka 2024 serikali kupitia TARURA ilifanikiwa kuongeza kiwango cha barabara za changarawe kutoka kilomita 24,493 hadi kufikia kilomita 41,107 mwaka 2024, ikiwa ni zaidi ya lengo. Lengo letu ilikuwa ni kupeleka kilomita 35,000 ifikapo mwaka kesho, lakini tayari tuna kilomita mtandao wa barabara kupitia TARURA kilomita 41,107.52. Na unafahamu Mheshimiwa Spika, kwenye lengo la kuwezesha watu wetu kupata kipato, kufanya biashara, swala la barabara vijijini ni muhimu sana. Tukishakuwa mtandao wa barabara vijijini, hii maana yake itasaidia wananchi kuweza kufanya biashara, kuweza kusafirisha mazao yao ya mifugo, kilimo, uvuvi na kadhalika kwenda sehemu moja kwenda nyingine na kujipatia kipato. Lakini vile vile kiwango cha barabara za lami kupitia TARURA kimeongezeka kutoka kilomita 2205 2020 mpaka kilomita 3224 mwaka 2024. Na kwa miradi inayoendelea tunaamini kwamba hatua kubwa zaidi itaongezeka. Lakini eneo la pili muhimu sana kwa vijijini ni swala la maji. Mheshimiwa Spika, tumepiga hatua kubwa sana katika eneo hili. Wakati tunaanza utekelezaji wa dira ya sasa, coverage ya maji vijijini ilikuwa 32%. Sasa tunazungumzia 78%. Hii ni hatua kubwa sana na ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wetu wa vijijini. Lakini eneo la tatu ambalo tumelisema wote hapa ni swala la umeme. Ili tumepiga hatua kubwa sana, zaidi ya 96% ya vijiji vyetu vina umeme. Hii ni hatua kubwa ambayo serikali imeifanya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake makini. Bila shaka vile vile mtandao wa barabara kwa ujumla kutumia kwa mfano TANROADS umeongezeka sana. Wakati mwingine tunajisahau, mwaka 2000 TANROADS mtandao wao wote ilikuwa ni kilomita 4179. Leo tunazungumzia kilomita 11966. Wakati mwingine takwimu sio muhimu, hali halisi. Wale wanaotoka Singida kama mimi na mikoa mingine ya magharibi wanafahamu walikuwa wakisafiri Mwanza, Shinyanga, Singida. Singida wakifika Nala ilikuwa gari isimame, ubadilishe nguo, ukung'ute vumbi ili kuelekea Dar es Salaam. Mpaka kufika pale Nala ilikuwa ni vumbi tupu, hali ilikuwa mbaya. Lakini wengi wanafahamu, wanakumbuka miaka michache iliyopita kwenda Mwanza ilibidi upitie Nairobi. Lakini leo mtandao wa barabara kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni barabara za lami. Kwa hivyo hatua kubwa imepigwa sana katika eneo hili. Eneo la sita, Mheshimiwa Spika, ni haja ya kuimarisha mashirika ya umma. Waheshimiwa wabunge wamesisitiza na kushauri kuwa serikali ifanye tathmini ya kina kubaini mashirika ya umma ambayo yanafanya biashara na yaweze kufanya biashara na yatoe mchango kwa serikali.
Niendelee kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba serikali kama mnavyofahamu ipo katika hatua za kufanyia maboresho na marekebisho makubwa sana mashirika ya umma ili mashirika haya yaweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi, na hususan mashirika yale ambayo wanapaswa kujiendesha kibiashara. Na katika sheria ambayo tunapendekeza ambayo itakuja kusoma mara ya pili, tunasisitiza mambo mengi, lakini mambo mawili muhimu. Moja ni kuwa na mfuko wa uwekezaji ili taasisi zetu ambazo zinafanya biashara ziwe na uhakika wa vyanzo vya kuweza kuwekeza. Lakini pili, tunataka mashirika haya yaweze kumilikiwa na wananchi, kwa hivyo yajisajili kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam, na kwa njia hiyo wananchi wanaweza kununua hisa katika mashirika haya. Eneo la saba, Mheshimiwa Spika, ni maandalizi ya dira ya taifa mpya ambayo waheshimiwa wabunge wamesisitiza sana ushirikishwaji, lakini pia kuzingatia vipaumbele ambavyo nimevieleza awali. Niendelee kusisitiza kwamba zoezi hili lina ushirikishwaji wa kutosha, na mpaka mwezi Mei zaidi ya watu 800,000 walishatoa maoni kwa njia mbalimbali, ikiwemo mahojiano katika ngazi ya kaya, wametoa maoni kupitia simu, kupitia tovuti, lakini pia kupitia makundi mbalimbali ya kijamii na mahojiano ya viongozi moja moja. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo linafurahisha ni kwamba 80% ya wananchi waliotoa maoni kwa njia ya simu na tovuti ni vijana kati ya miaka 15 na miaka 35. Kwa vijana wamechangamkia sana eneo hili. Eneo la pili ambalo lisisitiza kwenye upande wa dira, waheshimiwa wabunge wameshauri kwamba ni muhimu sana tukajifunza kutoka nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo. Na Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa kwamba timu yetu kuu ya wataalamu imeshabaini angalau nchi 10 ambazo zina mazingira kama ya kwetu ya kihistoria na ambazo zimepiga hatua kubwa ambazo tunaenda kujifunza nchini, pamoja na India kwa mfano, Indonesia, China, Singapore, Korea Kusini, Vietnam, Botswana, Mauritius, Norway na zingine. Kwa hivyo ushauri huu utazingatiwa. Eneo la saba la mwisho katika maoni mahususi ni eneo la mpango na bajeti. Waheshimiwa wabunge wamesema kwamba ni muhimu sana mpango uje mapema ili uweze kuinform budget. Maoni haya ni mazuri na yatazingatiwa, ni swala pia la kikanuni. Kwa Mheshimiwa Spika, hili pia lipo mezani kwako, lakini niseme kwamba kimsingi hivi ndivyo ambavyo imekuwa ikifanyika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama mnakumbuka waheshimiwa wabunge, mwaka jana tarehe 6 mpaka tarehe 10 Novemba tulikaa hapa wabunge kujadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa kitaifa. Kwa hiyo linazingatiwa, lakini pia Machi tarehe 11 mwaka huu 2024 nilileta hapa mpango wa maendeleo wa taifa. Kwa hivyo njia hizi zinashirikishwa, lakini nadhani fursa na nafasi ya kuboresha ipo. Sisi wenyewe wabunge ndio tunatunga kanuni zetu, kama tukiamua kubadilisha ni swala la sisi kufanya uamuzi. Mheshimiwa Spika, katika kufafanua nimalizie kutoa ufafanuzi katika maeneo ya jumla matatu. Eneo la kwanza, nataka kusisitiza kwamba pamoja na mambo mengine, mpango wa maendeleo ambao niliwasilisha hapa na pamoja na hatua za kikodi ambazo Mheshimiwa Waziri wa Fedha alizitangaza zinalenga katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuchochea uzalishaji wa bidhaa zitakazofanya nchi yetu ijitosheleze katika mahitaji ya bidhaa muhimu nchini na kupunguza uagizaji wa bidhaa hizo kutoka nje. Wote tunafahamu kwamba kuna bidhaa ambazo tunazitumia sana, ni muhimu katika maisha yetu, lakini tunaziagiza kutoka nje na tumekuwa tukipiga kelele hapa. Bidhaa hizi ni pamoja na chakula, kwa mfano mafuta ya kula, sukari, ngano, mazao ya chakula, madawa, mavazi na kadhalika. Ni katika msingi huu tutaendelea kulinda uwekezaji unaolenga kuchochea viwanda vinavyozalisha bidhaa hizi. Na nimezungumza swala la sukari hapa. Kwa upande wa sukari kwa mfano, mahitaji yetu kwa mwaka tunakadiria kuwa takriban tani 650,000.
Na mwaka jana kwa kweli, kabla ya mvua za El Nino tulishapiga hatua kubwa. Tulienda mpaka tani 460,000 kwa mwaka. Lakini kutokana na mvua za El Nino hizi uzalishaji viwandani ukayumba, ukashuka mpaka tani 392,724. Lakini tunaamini kwa uwekezaji ambao unaendelea na kama hapana jitokeza tena changamoto za El Nino, tunatarajia ifikapo Julai mwaka kesho tufike angalau tani 520,000. Lengo la serikali ni kwamba ifikapo mwaka 2025-26 tuzalishe tani 700,000. Kwa hivyo nisisitize hapa, lengo la serikali kuendelea kulinda uwekezaji katika viwanda vya sukari lipo pale pale. Na tuwaambie wenye viwanda ambao tunafanya nao kazi kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya sukari inakuwa, tufike mahali tujitegemee, lakini muhimu zaidi tuweze kuweza kuuza sukari nje ya nchi, kwa sababu nchi nyingi jirani zetu hawana sukari. Lakini sisitize, serikali inafanya nini? Tunafanya uwekezaji mkubwa sana katika uendelezaji wa sekta ya uzalishaji viwandani. Kwa mfano, serikali inawekeza shilingi bilioni 7.2 kuzalisha mbegu bora za sukari. Serikali inawekeza bilioni 12.5 kwenye miundombinu ya umwagiliaji ya miwa, especially kwenye bonde la Kilimanjaro. Sasa hivi tunayo kampuni ya saba kutoka Ethiopia ambayo inafanya feasibility study kwenye bonde zima la Kilombero. Lengo tukuze umwagiliaji katika eneo hilo, na hii itakuwa ni hatua kubwa sana kwenye kuongeza uzalishaji. Tumegawa kitalu kipya hekta 400 bure za mbegu kwa wakulima ili waweze kulima. Kwa hivyo mtu anayesema kwamba hatua zote ambazo tumezichukua hivi karibuni lengo lake ni kukatisha tamaa wawekezaji katika sekta ya sukari hajui alisemalo. Serikali inawekeza sana. Lakini ukiacha yote haya, Mheshimiwa Spika, serikali imesamehe kodi takriban shilingi bilioni 244 kwenye viwanda hivi ili kuweka mazingira rahisi ya wao kuwekeza. Tungekuwa hatuna nia ya kulinda uwekezaji, isingewezekana tusamehe kodi yote hiyo, tufanye uwekezaji wote huo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu ambalo nataka tulisisitize ili kwamba lengo la serikali lipo pale pale, tujitosheleje kwa malengo ya katika sekta ya sukari na tuachane na mambo ya sugar gap. Na sisi tunaamini kwamba kwa jitihada hizi ifikapo mwaka kesho, swala la sugar gap katika nchi itakuwa ni swala la historia. Eneo la pili ambalo linahusiana na hilo, lazima serikali ihakikishe, pamoja na kwamba tunalinda viwanda na uzalishaji, lakini lazima kuhakikisha kwamba bidhaa muhimu zinapatikana nchini muda wote na kwa bei nzuri kwa walaji. Ni katika mazingira haya ilikuwa ni muhimu kwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuchukua hatua za dharura katika kuhakikisha kuwa bidhaa muhimu ya sukari inaendelea kupatikana nchini na kwa bei nzuri. Ni kutokana na mafunzo tuliyopata, mafunzo ambayo tumejifunza kila siku tunajifunza. Huko nyuma tuliona kwamba ni muhimu wapewe watu fulani kuagiza sukari ili kuondoa uholela wa soko, ndio tukawapa viwanda. Lakini tumejifunza mwaka jana kwamba hii nayo ni changamoto. Pale ambapo serikali bidhaa muhimu zinakosekana katika soko, atakayelaumiwa kwa vyote vile ni serikali. Kwa hivyo lazima serikali yeyote makini ichukue hatua za kulinda walaji katika mazingira ya soko huria. Kwa hivyo hii ni muhimu sana kuzingatia wakati wote. Kwa hatua hizi nisisitize tena, hazilengi kudhoofisha uwekezaji katika sekta ya sukari, bali serikali inachukua jukumu lake la msingi la kulinda wananchi dhidi ya mabavu ya soko huria. Serikali ni mwekezaji muhimu kama nilivyosema katika sekta ya sukari nchini, na isingewezekana ijihujumu yenyewe. Hili ni jambo la muhimu. Uwekezaji katika viwanda vyote vya sukari nchini unakadiriwa kuwa takriban trilioni 4.2. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao kama serikali lazima tuendelee kulinda. Eneo la tatu ni kuchochea mauzo ya bidhaa ambazo zimeongezwa thamani nje ya nchi. Pili, Mheshimiwa Spika, nizungumzie pia haja ya kuwa na mipango ya muda mrefu Na ulinzi dhidi ya maono ya kitaifa. Jambo hili limezungumzwa kwa upana na waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Askofu Gwajima amekuwa akilirejea mara kwa mara. Ni muhimu sana, ni hoja ya msingi kabisa. Na ipo dhana ambayo kwa kweli imekuwa ikijirudia kwamba nchi yetu na pengine nchi zingine za Kiafrika zinakwama kwa kuwa hatuna maono na mipango ya taifa ya muda mrefu. Hii ni hoja ambayo imezungumzwa kwa upana. Pamoja na umuhimu wa hoja hii, Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kuweka kumbukumbu sahihi, nchi yetu hii ya Tanzania imekuwa na mipango katika historia yake yote. Katika bunge la kwanza kabisa la wakati huo la Tanganyika, na mkutano wa tano na kikao cha kwanza kilichofanyika tarehe 10 Disemba mwaka 1962, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ndio amechukua urais wa jamhuri, alikaribishwa kuhutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa jamhuri. Siku hiyo pamoja na mambo mengine, alitangaza kuanzisha idara mpya, akaita idara ya mipango ya maendeleo. Aliweka chini ya ofisi yake. Jambo hili limekuja kujirudia tena mwaka 2023 pale ambapo Mheshimiwa Rais aliunda ofisi ya Rais Mpango, akaiweka chini ya ofisi yake. Lakini limefanyika jambo la ziada. Tume ya mipango imekuwepo huko nyuma, lakini safari imetungiwa sheria. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kulinda maono ya taifa hili ni hatua ya kulinda taasisi ambayo inasimamia mipango. Kwa hivyo, Mheshimiwa Bunge, tumeanzisha taasisi ya Tume ya Mipango, tumeipa majukumu 20, na taasisi sasa mtu hawezi tu hapa akakurupuka akaifuta, lazima alete katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mwalimu Nyerere wakati anaanzisha alisema, na naomba kunukuu Mheshimiwa Spika, na kusudia kuanzisha idara mpya, idara ya mipango na ya maendeleo. Idara hiyo itakuwa chini yangu mwenyewe na itajitahidi kadri iwezekanavyo kutayarisha mipango hususan ya vijijini kwa nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tangu tupate uhuru, hatua yetu ya kwanza kabisa chini ya rais wetu wa kwanza ilikuwa ni kuanzisha idara ya mipango, na kazi ya kwanza idara hii ilikuwa ni kuandaa mpango wa kwanza wa maendeleo wa muda mrefu na mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza wa muda mrefu wa nchi hii ulikuwa ni mwaka 1964 mpaka mwaka 1980, miaka 16. Na mpango huu, Mheshimiwa Spika, ulilenga kuongeza pato la mtu kutoka dola za Kimarekani 55. Wakati huo pato la Mtanzania ilikuwa dola za Kimarekani 55. Na tulisema ifika mwaka 1980 ziwe zimefika dola za Kimarekani 165. Leo tupo dola 1222. Kwa hivyo hata kwa takwimu hii tu, mtu anayesema tupige hatua anatuonea sana. Na ililenga kuinua umri wa kuishi kutoka miaka 35 wakati ule iende mpaka miaka 50. Leo tupo miaka 66. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tangu mwanzo mpango ulikuwepo. Lakini mpango mwingine maarufu sana wanafahamu ni wa 1975 1995, 75 kwenda 95, ambao ulilenga mahususi kabisa kwenye viwanda, ulikuwa unaitwa Basic Industry Strategy. Mpango pia ulikuwepo. Kwa hivyo miaka yote hii tumekuwa na mipango hiyo, lakini kwa mara ya kwanza mwaka 1998 nchi yetu ilianzisha mchakato wa kuandika dira ya taifa ya maendeleo ambayo ilianza kutekelezwa rasmi mwaka 2000, awamu ya tatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaweza kujadiliana kuhusu utekelezaji wa mipango yetu na mikakati yake, lakini kwamba nchi hii imekuwa haina mipango haiwezi kuwa kweli. Hata Azimio la Arusha 1967 mpaka miaka 2000 ilikuwa ni mpango wa maendeleo wa muda mrefu, na kwa kweli ilikuwa ni dira ya taifa. Tunaweza kujadiliana kuhusu ufanisi wa utekelezaji, Kwamba tumekuwa hatuna mipango haiwezi kuwa kweli sana. Kwa hiyo nataka nilitolee maoni. La mwisho katika eneo hili, imezungumzwa hapa kwamba uteuzi wa viongozi wa serikali na taasisi zake uzingatie sifa za kitaaluma na weledi na maadili. Ni jambo la msingi na ni muhimu sana katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wanaita wa kiweledi, yani meritocracy. Kwa hiyo hatuwezi kupingana nalo. Lakini of course baadhi ya wajumbe katika michango yao ndani na nje hata ya bunge, kwa njia moja au nyingine walitilia shaka hata sifa na weledi wa baadhi wateuliwa. Hili ni muhimu kama nilivyosema, tunasisitiza mambo matatu: weledi ni muhimu, maadili ni muhimu, lakini of course kufanya kazi kwa bidii ni nyenzo muhimu sana. Lakini nataka niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge na hata Watanzania kwamba teuzi zetu ambazo zinafanywa na viongozi wetu zinazingatia sana vigezo hivi, kwa maana ya sifa za kitaaluma, sifa za kiweledi, sifa za kufanya kazi kwa bidii na hata sifa za kimaadili. Na wengi hapa jana mmepongeza hata baraza la mawaziri hapa kwamba tunachapa kazi kwa bidii. Na ukiangalia Mheshimiwa Spika, kwa mfano, wateule wa kwanza kabisa wa Mheshimiwa Rais ni baraza lako hili la mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Na siamini kwamba kuna mtu anatilia shaka sifa za wajumbe hawa 25 wa baraza la mawaziri pamoja na manaibu wao. Lakini hata wa mawaziri wanatoka wapi? Mawaziri wanatoka miongoni mwa wabunge. Na mimi naamini hakuna mtu anayetilia shaka juu ya sifa za wabunge hili la 12. Mheshimiwa Spika, ukiangalia muundo wa bunge, nimefanya ka uchambuzi kidogo. Muundo wa bunge hili la 12 unaonyesha kuwa kitaaluma kwa mfano na kiweledi, 9% ya wabunge wana shahada za uzamivu, yani PhD, bunge lako Mheshimiwa Spika, akiwemo spika mwenyewe, 9%. Ukiangalia 34% wana shahada za uzamili, yani masters degree, 34. Kwa hiyo ukijumlisha tu masters na PhD unazungumzia 41%. 21% wana shahada ya kwanza. 32% wana ama diploma kidato cha 6 ama kidato cha 4. 4% peke yake ndo darasa la 7 katika bunge lako hili. Sasa utahoji vipi juu ya sifa za kitaaluma, kitaalam na kiweledi wa bunge hili? Mimi nimefanya uchambuzi, ni moja ya mabunge ambayo sifa hizo hapa Afrika zipo juu sana, wakiongozwa na spika wake. Sasa utatilia shaka juu ya weledi wa spika wa kitaaluma, integrity, bidii? Tafadhali sana. Sasa ukisogea katika wajumbe 25 wa baraza la mawaziri ambao wanatokana na bunge hili, 28% wana shahada za uzamivu, 36% wana shahada ya pili, yani masters. Yani Mheshimiwa Spika, baraza hili 61%, takriban theluthi mbili, wana masters na PhD. 8% wana shahada ya kwanza, wameishia hapo. Utatilia vipi shaka juu ya weledi na sifa za kitaaluma za baraza hili la Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunaweza kukosoana kwenye mambo mengine, lakini sio juu ya sifa za kitaaluma, za kitaalamu, za kiweledi. Sifa hizi katika bunge hili na katika baraza hili zipo za kutosha. Tunachopaswa kuimarisha ni mifumo yetu ya uwajibikaji na kuendelea kujenga uwezo wa watu wetu katika utumishi wa umma.
Hatuwezi kukata mwembe, Mheshimiwa Spika, mwembe wote kwa sababu tu ya kuoza kwa maembe mawili. Hapana. Kama kuna maembe mawili ndani ya utumishi wetu wa umma tutashughulika nayo ambayo imeoza, lakini hatuwezi kukata mwembe mzima. Mheshimiwa Spika, nimalizie a bit personal, lakini nitoe hizi takwimu zifuatazo kwenye sekta ya kilimo. Moja, kwa maoni yangu, sasa hivi kuna clarity kubwa sana juu ya nini tunafanya katika sekta ya kilimo. Mambo manne: mbegu bora, matumizi ya mbolea, kilimo cha umwagiliaji, zana za kisasa, mechanization. Ndio mambo ambayo tunayafanya yatusaidie kuongeza tija, na yote hayo ukiangalia yanakwenda juu. Mbegu bora zinaongezeka, matumizi ya mbolea yanaongezeka, eneo la kilimo cha umwagiliaji kinaongezeka, matumizi ya zana za kisasa yanaongezeka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Uzalishaji umeongezeka katika mazao 84 yanayosimamiwa na Wizara ya Kilimo. Uzalishaji umeongezeka kutoka tani milioni 30.6 mwaka 2021 mpaka tani milioni 36.4. Kitu gani kimetokea? Pia utoshelevu wa chakula umeongezeka kutoka chini ya asilimia 100 mwaka 2010, leo tunazungumzia asilimia 124. Lengo letu mwaka kesho tufike 130. Lakini muhimu zaidi, mazao ya viwandani uzalishaji umeongezeka toka 900,000 mpaka tani milioni 1.1. Mchango wa sekta ya kilimo tumetoka wapi? Mwaka 2021 ulikuwa asilimia 2.7. Mwaka 2022 asilimia 3.3. Mwaka 2023 asilimia 4.2. Na lengo letu ni kwamba sekta hii ikue kwa asilimia 10 ifikapo 2030. Kwa jitihada hizi naamini kwamba tutafika tukapata mapema. Na yasema haya kwa sababu kilimo ni sekta muhimu. Haya ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya kilimo katika muda mfupi uliopita. Lakini waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, mafanikio haya hayajileti yenyewe. Wapo watu nyuma yake. Yupo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii tuna tabia na utamaduni wa kutokuaminiana. Ilifanyika utafiti mwaka 2014 ukaonyesha kwamba katika watu 10 Watanzania 7 hawaaminiani, wanashukiana. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na tabia, mtu anayefanya vizuri huamini kwamba anafanya vizuri kwa nia njema, huyu kuna kitu tu, sio bure. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tunawakatia tamaa ambao wanafanya vizuri. Nataka nichukue nafasi Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe. Mafanikio yote haya ambayo nimeyasoma hapa ni kwa sababu kuna usimamizi imara wa sekta husika. Waheshimiwa wabunge, ni muhimu kutia moyo watu wanaofanya vizuri, tusiwakatishe tamaa. Tusipokuwa makini, tutakuwa tunaenda mbele hatua 10, tunarudi nyuma hatua 100. Lazima mtu anayefanya kazi kwa bidii atafanya makosa. Muhimu ni kwamba ajue na arekebishe, lakini sio kumkatisha tamaa. Kwa hivyo nichukue nafasi mimi kama waziri wa mipango siwezi kusoma mafanikio ya mipango yangu bila sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Bashe, tunakushukuru sana kwa kusimamia sekta hii vizuri. Naomba Mheshimiwa Spika nimalize. Ninaomba nimalize kwa kunukuu maneno kuntu sana ya Mzee John Samuel Malecela aliyotoa mwaka 2010 wakati anawasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo lake wakati huo la Mtera. Alisema maneno haya: tangu kale hakijatokea chama chochote cha siasa au mfumo wa utawala ambao umekuwa na utaratibu wa kuwatajirisha watu wachache. Badala yake, chama chochote cha siasa kinachotaka kuheshimika kimetetea utoaji wa fursa sawa katika umiliki wa rasilimali za nchi. Na ndiyo sababu vyama vyote vya siasa vinavyotaka kuheshimika vimekuwa vinajitahidi kusimama imara, kupambana na maskini na kuwatetea wanyonge. Haya ndiyo yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo maana kinaheshimika duniani. Mwisho wa kunukuu. Naomba nimalizie, nirudie nukuu ya mwisho hapo ya mwisho. Anasema sio mimi, Mzee Malecela. Anasema haya ndiyo yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo maana kinaheshimika duniani. Mheshimiwa Spika, naamini maneno haya yanaishi hadi leo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, ninakushukuru tena kwa fursa ulionipa. Niwashukuru sana wasaidizi ambao tunafanya kazi, Mheshimiwa Naibu Waziri Stanislaus Nyongo, na nimshukuru sana kwa sababu kaingia katikati lakini tayari amesha capture sekta vizuri. Nimshukuru Dr. Tausi Kida, katibu mkuu wetu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Lakini niwashukuru sana ndugu Lawrence Mafuru, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, kwa jinsi ambavyo ameweza kuisimamisha tume hii ndani ya mwaka mmoja, taasisi imekamilika. Na juzi Mheshimiwa Spika amepata wasaidizi wake, makatibu watendaji wasaidizi. Na tuwe niwatoa wasiwasi baadhi ya waheshimiwa wabunge, ikiwepo kamati yetu ambayo ilisema tuanzishe mamlaka ya usimamizi wa ufuatiliaji. Sasa waheshimiwa wabunge, kama mliotunga sheria mlitunga, kimsingi Tume ya Mipango ndiyo imepewa jukumu hilo, na tunaye naibu katibu mtendaji wa tume anayeshughulikia tu swala la ufuatiliaji na tathmini ya maendeleo ya taifa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunawashukuru sana. Nimshukuru Nehemia Mchechu ambaye ni msajili wa hazina kwa usimamizi mzuri wa mashirika ya umma, mdogo wangu Gilad Teri, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji, anafanya kazi nzuri sana, anasifiwa. Ndugu yangu Charles Tembe ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa EPZA, na watumishi wote Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, timu ya mipango pamoja na taasisi zingine zote. Lakini nimalizia kwa kumshukuru sana ndugu yangu na mdogo wangu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye ofisi ambayo naiongoza kwa kweli ilimegwa upande mmoja kutoka kwake na kipande kimoja kutoka kwa Mheshimiwa Ashatu Kijaji. Tumeshirikiana, alinikaribisha vizuri, amenipa ushirikiano mzuri sana. Lakini muhimu zaidi ni kwamba fedha zote ambazo zilihitajika kuanzisha taasisi chini ya ofisi hii amezitoa kwa haraka sana. Mungu akubariki sana. Na tunaendelea kushirikiana vizuri katika majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, ninaomba kutoa hoja. Asante sana.
Na waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamuita Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili aje ahitimishe hoja yake, kuna wageni wengine ambao wameingia na wengine wanasubiri, lakini wakati wa tangazo la awali nimeletewa ujumbe hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwamba ilipotambulishwa kwamba ni familia, katika wengine walikuwa ni familia wawili, wengine ni watumishi wake. Mmoja yupo katibu wake naibu waziri anaitwa Peter Ngaya. Karibu sana. Yupo pia Eric Mange ambaye ni dereva wa naibu waziri. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo pia wageni wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha. Hawa ni viongozi kutoka Wizara ya Fedha, lakini kwa sababu tumeshawatangaza mara kadhaa hapa bungeni kipindi hiki, naomba wasimame wote kwa pamoja wakiongozwa na Dr. Natu Mwamba ambaye ni katibu mkuu. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Tunao pia wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji.
Hawa ni viongozi kutoka Tume ya Taifa ya Mipango, na wenyewe kwa sababu tumeshapata nafasi ya kuwatambulisha huko nyuma, wasimame wote kwa pamoja. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa Bunge, tunao wageni wenu wengine, wageni saba wa Mheshimiwa George Natalie Malima ambao ni wachungaji na wafanyakazi kutoka kanisa la St. Alban kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Wageni 136 wa Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, wanafunzi na walimu kutoka shule ya Amka Afrika wakiongozwa na mkurugenzi wa shule ndugu Simon Msangi. Karibuni sana. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 101 na walimu watatu wa shule ya sekondari Buigiri ya jijini Dodoma. Karibuni sana. Wanafunzi 96 na walimu wanne kutoka shule ya msingi Martin Luther ya jijini Dodoma. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni.